Nianze kwa kumpongeza Waziri wa TAMISEMI pamoja na manaibu wake. Mheshimiwa Waziri, ninachoweza kusema kuhusu wewe ni kusema tu wewe ni mzalendo, lakini na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuipa wizara yako katibu mkuu mahiri mzee wetu Iyombe pamoja na wasaidizi wake ambao wanafanya kazi nzuri sana. Lakini nianze kwa kuishukuru serikali kwa niaba ya watu wa Siha kwa ajili ya bilioni 52 kwa ajili ya barabara, bilioni 2 kwa ajili ya hospitali ya wilaya, milioni 700 kwa ajili ya zahanati ya Makiwaru, milioni 680 kwa ajili ya kumalizia miradi ambayo ilikuwa haijamaliziwa, bilioni 2.8 kwa ajili ya maji na milioni 931 kwa ajili ya daraja. Hiyo nimesema ili watu wajue kwamba watu wa Siha hawakukurupuka, walijua wanafanya nini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wetu mwaka huu wameotesha kuanzia mwezi wa 4 na wengine sasa wanalima kwa juhudi sana kwa ajili ya kuzalisha. Na kama watu wetu wanafanya hivyo, ni muhimu sana wizara husika kuanzia sasa, kwa sababu tunataka tunyanyue uchumi wa watu wetu, basi waanze kutafakari ni namna gani kilimo ambacho wanakifanya watu wetu sasa hivi kitakuwa na tija kuanzia watakapofikia wakati wa mavuno. Kwa sababu imekuwa ni utaratibu wa kawaida kwamba inapofika wakati wa mavuno na mauzo, mahindi yanafungwa na mipaka inafungwa kwa ajili ya wao wasiuze nje. Nilifikiri tutafakari namna mpya ya kufanya hilo, kwa sababu kwa muda mrefu unaweza ukafikiri unadhibiti mfumuko wa bei kwa kuzuia mahindi yasiende nje, lakini kwa muda mwingine unaweza ukasababisha wananchi wakaacha kuzalisha mazao ya chakula, wakabadilisha wakaanza kuzalisha mazao mbadala. Matokeo yake hata ile bei tuliyofikiri tunaidhibiti ya mazao ikapanda na ikawa tu umefanya kazi ya muda mfupi. Lakini vile vile soko la mbaazi, nilifikiri ni mapema sasa tuanze kushughulika na soko la mbaazi, na tumeambiwa kwamba nchi ya India ndio imekuwa ikinunua mazao yetu ya mbaazi. Ni vizuri kwa sababu na sisi tunanunua madawa kutoka kwao, tuanze kuzungumza, sisi tunachukua dawa kwenu nyingi kwa ajili ya watu wetu, na nyie mnachukuaje mbaazi yetu, na tunaanza kujadili kuanzia hapo ili tuweze kufanya biashara yenye tija kwa ajili ya wakulima wetu. Lakini vile vile kwenye wilaya yangu ya Siha kuna ardhi kubwa sana, na kuna ardhi ya Narco zaidi ya eka 56,000, ya TALIRI zaidi ya eka 14,000. TALIRI wana ng'ombe kidogo sana, Narco wana ng'ombe kidogo sana. Lakini ukiona TALIRI wanafanya research ya mifugo bora, lakini utaona Narco wanataka kufuga mifugo waanze kuwa wachungaji. Nilikuwa na shauri TALIRI wafanye research ya mifugo na wazalishe mifugo mizuri sana, Narco wafuge hiyo mifugo, lakini wajenge kiwanda ndani ya Narco na ile mifugo mizuri ipewe wafugaji wetu waweze kuzalisha mifugo, na kiwanda ambacho kitakuwa pale Siha kiweze kutumika kwa ajili ya kulima hizo mifugo yetu. Baada ya kusema hayo, niende kwenye eneo la utawala bora. Nimesikia rafiki zangu wengi wamekuwa wakiongea na kukosoa kuhusu utawala bora. Lakini utawala bora ni pamoja, huwa utawala bora unaanzia kwenye nyumba yako. Na nimshukuru rafiki yangu Lusinde leo ameanza vizuri kwenye kuelezea eneo moja, lakini nimesikia habari moja ikisema kwamba Lusinde hajasoma kitabu kizima. Ninaomba nitoe mifano ambao haihitaji usome kitabu kizima ili uelewe. Wabunge walioko hapa, kuna wabunge wanachangishwa zaidi ya 500,000 na wengine wanachangishwa zaidi ya milioni 1.5. Na ukipiga hesabu kwa mwezi mmoja ni zaidi ya milioni 73. Kwa mwaka mzima ni zaidi ya milioni 876. Lakini nilisema juzi kidogo kelele nyingi zikapigwa. Lakini nikaa najiuliza, wabunge hawa leo wanakosa nafasi ya kufanya siasa kwenye bunge hili kwa sababu imekosekana kuajiriwa tu wafanyakazi wanne, lakini wabunge hawa wamechumwa kwa zaidi ya shilingi milioni 876.
Ninatambua umuhimu wa wao.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kama unapata milioni 400 isiyozidi 460 kwa mwezi na unashindwa hata kuweka programu ya ndani ya nyumba yako vizuri, alafu unamtaka Dkt. Mollel apambane na wewe ili uweze kutimiza adhima yako ya kuichukua.
Waheshimiwa, order, order please.
Unataka Dkt. Mollel ashirikiane na wewe ili muweze kumiliki benki kuu. Wazalendo kama sisi hatuwezi kuwakabidhi benki kuu kama milioni 400 hamwezi kuisimamia. Lakini nimwambie dada yangu kwamba mimi namtetea kwa sababu wabunge wa majimbo wanachangishwa 500,000, viti maalum wanachangishwa milioni 1,500,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru amenipa heshima kubwa kwa sababu daktari wa vidonda ndiye anaona Watanzania wale wa chini na maskini zaidi. Lakini niweze kusema kwamba hapa tunazungumzia swala la utawala bora na watu wamekuwa wakitoka mapovu kwa ajili ya kujitahidi kuonyesha kwamba serikali iliyoko madarakani imeshindwa kujipanga na kuendesha mambo, na wakijionyesha kwamba wao ni serikali inayotakiwa kuja kuwa serikali mbadala kwa ajili ya nchi hii, lakini imeshindwa kusimamia milioni hizo nilizozitaja. Basi kuna sababu kubwa ya kusema Watanzania wasiwaamini na hawana uwezo. Na unaweza ukafikiri bilioni 2 alizozitaja Lusinde hapa ni nyingi, ni nyingi kuliko zilizoko serikalini kwa sababu ndio hela pekee walizokuwa nazo. Kwa hiyo hela 100%. Nimalizie kwa kuzungumzia swala la usalama. Vile vile imekuwa ikizungumzwa swala la usalama kwenye bunge hili. Usalama sio swala tu la vyombo vyetu vya usalama peke yake. Ni swala vile vile la watu wote na viongozi wote. Tunatambua kuna kikundi kidogo ambapo cho kimekuwa kikirimo tu watu ambayo wanapiga kelele hapo wasiojua wanachokifanya baada ya mirija yao kufungwa, na wamekuwa wakitaka kupropagate hali kwamba kuna usalama na wao wenyewe wakitumia.
Asante.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.